Janga la virusi vya korona, kwa hiyo kuna mushkeli kidogo, lakini akasema nguvu kubwa pia bado serikali yake ya awamu ya sita itaweka nguvu kubwa katika kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaendelea kukua, nchi imefika katika uchumi wa kati kabla ya wakati, lakini pia jitihada zitaendelea zaidi sasa ili kuhakikisha tunasalia kwenye uchumi wa kati, yani kwa maana ya kwamba hatushuki kutoka katika kiwango cha uchumi wa kati, lakini tuendelee kusonga mbele zaidi.
Waheshimiwa wabunge, msafara unaofuata kutoka ni msafara wa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na Spika wa Afrika Mashariki.
Na kinachoendelea ni viongozi kutoka katika ukumbi wa Bunge ambapo wanatoka kwa mujibu wa itifaki, na kitakachofuata kama ambavyo nilikwambia litakuwa ni tukio la picha pale nje, lakini mara baada ya kukamilika kuna futari maalum ambayo imeandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mara baada ya kukamilika kwa futari hiyo maalum ndipo sasa viongozi mbalimbali wataweza kuondoka katika eneo hili, na hiyo ndio itakuwa inamaanisha kwamba sasa tukio hili muhimu kwa ujumla wake, kwa maana ya hotuba na hiyo futari maalum ambayo imeandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litakuwa limekamilika.
Waheshimiwa wabunge, na anayefuata kutoka katika ukumbi wa Bunge ni Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na hivi sasa tunaendelea kumsubiri mwenzetu Asheri Thomas aweze kuondoka ndani ya ukumbi wa Bunge. Mtazamaji wa Bunge TV, kuna mambo mbalimbali yanaendelea pale, kama ambavyo umeona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya mautani kidogo pale na wabunge, na hii ni kuashiria kwamba watu ambavyo wanathaminiana, wanapendana.
Waheshimiwa tukae. Anayefuata ni Mheshimiwa William Lukuvi. Mheshimiwa Lukuvi.
Umeona namna ambavyo ameweza kuwa na
Mheshimiwa tukae.
Waheshimiwa wabunge, tafadhali, kuna matangazo ya upigaji picha.
msafara, lakini akaigiza na kama vile yuko kwenye msafara, na hii kidogo ileta kidogo hali kidogo ya kufikiria
Msafara unaofuata. Waheshimiwa tukae.
Picha zitapigwa kwa makundi tafadhali, waheshimiwa wabunge.
hapa ndani ya ukumbi wa Bunge. Tungali tunamsubiri mwenzetu Asheri Thomas awe tayari ili aweze kujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ukumbi wa Bunge.
Waheshimiwa wabunge,
Na sasa tunaendelea pia kupitia pitia tu yale mambo ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutueleza.
kikundi cha kwanza ni kamati ya viwanda, biashara na mazingira, katiba na sheria na mambo ya nje, ulinzi na usalama.
Tumeweza kuiona njia ya Tanzania ilipotoka, ilipo na inapozidi kuendelea.
Kikundi cha pili ni kamati ya utawala na serikali za mitaa, huduma na maendeleo ya jamii, ardhi, maliasili na utalii, kilimo, mifugo na maji.
Tunaona namna inavyozidi kuchanja mbuga kitaifa na kimataifa. Na vile vile katika hotuba yake ameweza kusema kwamba hatakuwa tayari, serikali yake haitakuwa tayari kumvumilia mtu yoyote ambaye ni mvivu na mbadhirifu wa mali za umma.
Kundi la tatu ni kamati ya miundombinu, nishati na madini, sheria ndogo na bajeti. Na kundi la nne ni kamati ya uwekezaji.
Na kingine amesema kwamba serikali yake itaendelea kurejesha imani kwa wawekezaji kwa kuondoa vikwazo vinavyokwamisha
Waheshimiwa wabunge, mnaombwa mtoke kwa spidi kidogo, Mheshimiwa Rais anawasubiri.